Jinela, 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 jamani.
Wewe si umeamua kuchagua uganga? Naomba uniache, umenielewa? Sasa tushamalizana toka ndani kwamba mimi na uganga wako umeamua kuchagua uganga. Sasa nisikilize.
Ni chini jamani.
Wewe sikiliza. Haina haja ya kuzungumza tena hapa nje kwa sababu tayari tushamalizana toka ndani. Kwamba uendelee na maisha yako, niendelee na maisha yangu. Sasa nisikilize. Sawa, next time tusijuane.
Lakini jinela, nyikili jamani.
Wewe vipi?
Nyinyi mambo kukatu nyinyi kuelewana.
Vipi?
Lakini nyinyi unapochukua ndio yamo hiyo na mimi unaneka katika hali gani? Ili jamani, nya ili jwala mimi mwenyewe nyo kama nimependa nya au nimeenda nyemu nimechukua ili jwala. Mimi mwenyewe wao wenyewe ndo wametaka. Mimi mwenyewe naokoa maisha yangu na hitaji pia naokoa na maisha ya watu. Anya mke wangu mimi nikalenyenga hivyo na nyaibu ngubali bora nini?
Wewe umeona bora majini yako kuliko kunichagua mimi mke wako, na kama ungekuwa unajua mimi ni mke wako ungenisikiliza. Sasa naomba unisikilize. Hii naongea mara ya kwanza na mara ya mwisho. Hutonisikia tena nimeongea. Sawa? Endelea kuchagua majini yako, endelea kuamini uganga wako, mimi naomba unikome. Yaani hii ndio hiyo mwanzo. Yaani kunisemesha na jina langu ukome, hata tukutana kwa babani usinijue.
Bwana, niona naliwe bwana. Bwana wanawake wangu wengi. Kwani mganga ndio mtu. Mtu unabembeleza unabembeleza babaki yawa haina shida na kama mwenyewe.
Jamani, mi nimeshachoka, nimezunguka we kila sehemu kwa kweli, sijamuona. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sijui mnasemaje ndugu zangu.
Jamani, mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria sana swala. Nimekuja nimegundua kwamba inabidi tukatoe taarifa tu polisi, kwa sababu leo hii inaenda siku ya tatu, siku ya nne, ndugu yetu hatumuoni. Na pia ikija tukisema ndo tunaenda polisi watatushangaa, kwa sababu siku ya tatu si ya nne ndugu yetu haonekani. Kwa nini hatujaenda kutoa taarifa? Au wewe mama unasemaje?
Jacob, yaani tutoke hapa mpaka polisi. Eh? Siku ya tatu tunaenda polisi. Alafu tukifika kule tutaonekana wagonjwa ni sisi ama yule aliyopotea. Mimi siwashauri swala la polisi kabisa. Mimi ninavyoona bora tumsubirini hapa hapa. Kwanza chizi hasahau kwao. Au mnasemaje jamani?
Hivi mama mdogo una akili timamu kweli? Mama mdogo naongea na wewe. Una akili timamu kweli? Hapo ndo nilipoamini kumbe mama mdogo hauna uchungu na ndugu yangu. Mimi kama dada nina uchungu na mdogo wangu. Na nitapambana. Vyovyote iwezekanavyo mpaka mdogo wangu nimuone hapa nyumbani.
Sasa jamani, mimi nafikiri hapa iko hivi. Sasa nyinyi mkianza kulia hapa kama tuna msiba itakuwa ni tatizo. Mimi ninachokiona hapa inabidi kwanza sio tuanze kulia, tufanye, tunatakiwa tumtafute ndugu yetu. Sisi ni damu moja na huyu ni ndugu yetu, lazima tumtafute. Au mama wewe unasemaje?
Hapa nilipo mimi sielewi chochote cha kufanya. Naona tu dunia imenielemea. Kila ninavyokaa nikafikiria sielewi. Hapa nilipo sijui mwanangu anaishije. Sijui mwanangu anakula nini. Sijui yuko wapi. Wewe sielewi. Mungu. Mungu ndio kila kitu kwangu. Nakuomba ya Rabbi. Nakuomba ya Allah. Msaidie mtoto wangu. Mungu wewe ndio unajua. Mungu wewe sio kiziwi mpaka ushinde kusikia. Mungu wewe sio kipofu. Kama uoni Mungu wangu unaona yanonikuta. Nisaidie Mungu wangu. Nisaidie. Kwa sasa moyo wangu una kidonda. Na kidonda hiki aliyokichimba ni Yoni. Kama sio Yoni, yasingemkuta alomkuta mwanangu. Yasingemkuta kabisa. Yaani huyu ni maaluni kabisa, mwanamume huyu hafai kabisa.
Mama. Mama. Haina haja ya kumlaumu Yoni.
Yule hana makosa yoyote. Kwa kumlaumu ni yule mwanamke na aliyofanya hayo yote. Kwa hapa sioni haja ya kuanza kumlaumu mkaka wa watu, hana makosa yoyote.
Sikuelewi unachokisema na una kizaazaa tu kichwani mwangu na kama unachanga. Jamani, naomba tu twende tukamtafute mwanangu. Hata usingizi takosa mwenzenu.
Bwana shemeji, bwana, uji wangu mimi hapa kwako ni juu ya Vero. Vero ni mchumba wangu na shemeji wewe mwenyewe unalielewa. Sasa baada ya hapa katikati tukio la Vero unalijua, Vero kawa chizi, kawa kichaa na sasa Vero amepotea. Nimetumia juhudi kubwa sana kumtafuta Vero usiku na mchana, napambana kumtafuta Vero, lakini Vero mwenyewe sikufanikiwa kumuona shemeji. Sasa sijui ndugu huko nyumbani wameniwekea vikao au la, lakini nikaamua nitumie busara kuja kukufuata hapo bwana shemeji, nikueleze jambo moja. Shemeji, nakuomba sana shemeji, naomba ukaniombee msamaha kwa ndugu zako, na mimi bado napambana sana kumtafuta Vero. Sitakata tamaa na wala sitochoka kumtafuta Vero shemeji. Na swala la Vero shemeji, wewe mwenyewe unalifahamu. Vero baada ya kuwa chizi, nilihangaika, anakimbia, nilihangaika kumkamata, nikamfungia ndani, lakini bado ilikuwa sio swala. Vero kaja akapotea sasa hivi. Shemeji, naomba nisaidie tu jambo moja kwako. Naomba ukaniombee msamaha kwa ndugu zako.
Sasa bwana shemeji, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuelewa na hili swala lako nitaenda kuzungumza na familia tuone namna ya kukuombea msamaha. Lakini sasa kwa sababu hata mimi mwenyewe binafsi mahusiano yalivyo, unaposema unampenda mtu yatakiwa uwe umemaanisha kutoka moyoni. Sasa sijajua kwamba wewe ulivyosema unampenda mdogo wangu, alafu kumbe una mtu mwingine ulikuwepo naye, amkuyaweka haya mambo bayana, na pengine yeye yule kumbe anakupenda. Umeona? Ndio maana unaona amefanya, yani hapa kulikuwa kuna ni wivu tu wa mapenzi ndio uliotokea mpaka kupelekea haya yametokea. Wewe umepatwa na matatizo, na hali kadhalika pia mdogo wangu naye amepatwa na matatizo. Unaona? Sasa bwana, iko hivi. Waswahili wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Wenzetu lugha ya kigeni wanasema mwana kulifind mwana kuligeti. Iko hivi. Unaonekana wewe ulikuwa kuna kitu hukifahamu kwamba kwenye maisha ya mahusiano inahitajika kuwa makini sana sana sana. Mimi hapa unavyoniona penyewe sijui mdogo wangu yuko wapi, na katika familia yetu dada yangu yule ndio kidogo ana mdomo mdomo sana. Mimi nitazungumza nao na nina imani watanielewa na watakusamehe, lakini napenda nikawa ni ushauri, kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu. Kesho na kesho kutwa unaweza ukawa umepata mwanamke mwingine tena, sio mdogo wangu, lakini ukawa tena unafanya dharau na unawachanganya. Yatakuja kutokea kama haya ulioona yametokea. Yatakiwa tujifunze, aidha kama si kwa kuona bali ni kwa yale ambayo yanakutokea. Kwa hiyo bwana shemeji, wewe nikutoe shaka ili mimi nitazungumza na familia na nina imani watakuelewa. Haya mambo mengine usiwe na shaka kabisa, sababu najua hilo sio kosa lako wewe. Ni kwa sababu ulikuwa hujajua mengi na mengi yaliyotokea. Kwa hiyo bwana shemeji, wala usijali bwana. Nikutakie siku njema. Ila hebu jaribu kupumzika sababu una mawazo, yani bado haupo sawa. Mimi ngoja niendelee ni kumtafuta ndugu yangu kwa sababu penyewe hatujui yuko wapi. Kwa hiyo siku njema bwana.
Nitashukuru sana shemeji.
Usijali kabisa. Siku njema bwana shemeji.
Haya bwana.
Siku njema.
Aja belo. Nikueleze kitu kimoja ambacho labda wewe hujawahi kunifahamu hapa, sawa? Na ile pale ona ile.
Kule
Ile pale ile. Ile ona unatembea nayo mpaka kwenye ona ile pale ile. Sawa, kwenye ule mti pale.
Ule pale ule mtu
Ehe, pale. Anya ukiacha pale. Mpaka ule juu nini kule.
kule tulipotoka.
Ehe, mpaka ukipita hivi. Hiyo ni eneo la kwangu ni. Pale kwenye ona, ile ona unaenda nayo mpaka mwisho kule. Kwenye ile benchi ya michongoma ile. Sawa. Hii ni eneo langu mimi. Sawa. Nilikuwa nataka huku nijenge. Yaani unajua mimi nataka niwe mganga ambaye ni professional. Kwa nataka nijenge hapa, yaani hospitali ya dawa ya asili ambayo watu watakuwa wanalazwa hapa.
Kwa hiyo kama ningebahatika wewe, nyinyi ndio nakaa kule juu. Tunakaa kule juu mimi na wewe, ama inakuwa ni sehemu ya watu wagonjwa wakija wanalazwa hapa. Wenyewe wanasema hii, ukimwona nji yuko jalajalani, sawa? Unyimwone ni mjinga kwamba ananamuna nini lijingi yake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo mimi kuja yangu hapa na kunaka kununua ile hapa eneo sio mjinga. Ila nu ni wana akili yangu ni mamo nikasema hapa najenga hospitali kubwa. Wagonjwa wote wanakuja kufanya nini? Kulazwa hapa. Ni umenielewa?
Ndio, nakuelewa.
Anya una inu imoja. Sawa? Nataka nikueleze tu ukweli. Wewe ni binadamu. Sawa? Binadamu unapumua unapumua vizuri tu. Lakini anujui ya Mungu mengi. Lakini nyo buguruni wale. Sawa? Nyanya unanyoka dondoka nyini ungama. Na ungima mimi nakupeleka wapi? Ndugu yangu jiwajui. Nimekukuta katika mazingira ndaliji, nimekunyua, nimekuweka hapa, nimekunibia, lakini nyanya hivi naona ngaminya hali yako hiyo mbaya, ni nzuri tu. Unaona na umerudisha nuru yako, mambo yanafanya nini? Yanakwenda vizuri. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Inabidi wewe leo uende changu wapi nyumbani. Asubuhi nenda kajiandae, oga maji, chukua dawa nenda aoe, sawa? Ukitoka hapo chukua dawa chemsha unywa, jiandae vizuri, nenda nyumbani, sawa?
Sawa.
Labda na kingine bimo nyinyanyao. Ukifika nyango nyumbani, waambie wanyanyi, ndugu yako, rafiki yako, majirani yako, ama mimi, ndio mimi, yani wewe na ndugu unyenyeme, labda mimi nimemana mjuma, nyemangu nimemana mjuma, waambie wewe umemana mjuma.
Ndio.
Na hiyo uolewe na nani na wewe mjuma. Wewe waambie aminya nilionana hivi ingawaja hivi mpaka kanimia ya hivi mimi nimemona. Huyo anahitaji kuolewa na nani? Na ule jamaa ambaye ni mimi nyanya. Sawa? Wewe waeleje? Uwai urudi. Kwa sababu dawa bado hujamaliza. Huyo nena mango nyango nena uwai urudi jioni uje kutumia nini? Dawa. Bado jigwi. Jigu nado umalije dawa. Umenielewa nyinyi?
Sawa. Lakini nitakumisi.
Ah. Wewe maana unanyengenya mwenyewe.
Nasema ukweli.
Eno nani miji. Anya mimi nakuminyi. Mimi nikuminyi. Nakuminyi jana ila nyanya nu unaenda na kurudi.
Ndio.
Eh. Wewe nenda jitahidi uwai urudi uje utumie dawa. Kwa sababu hujamaliza bado jigwi jigu tatu umalizie dawa sawa.
Sawa.
Wewe nenda ajiandae uoge male maji, chukua dawa unywe, uoge nyingine sawa.
Sawa. Sawa.
Ah, fanya haraka.
Mama! Mama! Mdogo wangu karudi mama. Mdogo wangu mama.
Jamani. Ha! Vero!
Sasa jamani, ndo ndugu yetu kasharudi hivyo sasa, sio mnaanza kulia tena. Mmepika nini sijui hapa? Tuendelee yaani mtuandalie chakula, maana ni kazi kubwa sana kumpata huyu.
Nakushukuru Mungu. Nakushukuru maana umejibu maombi.
Karibu.
Yaani mimi unajua nilikuwa najua maneno ya watu ni ya uongo. Leo nimeona nipoteze muda wangu nije niangalie kweli hiki nilichokuwa naambiwa.
Umekuja na manyao. Waendelea tena kujema.
Yaani mimi nilikuwa nasikia tu bwanako mganga, bwanako mganga, bwanako mganga, bwanako mganga. Kumbe kweli.
Ah.
Eh? Wazazi wako wamehangaika siku zote miaka yote kukusomesha, umepata elimu mpaka umefikia stage kwamba unatafuta kazi na upate. Leo hii umeamua kwenda kwa mganga? Au si matumizi mabaya ya hela babako ya ada? Tumesoma wote chuo.
Nijingilije baje kwa mengi ni kimoja nyawa. Nyingilije wewe mwanamke kwa mengi ni kimoja nyawa. Unajua mimi nipendange nyana ngolomi. Au mimi ndio mjukuu mnyaji jana. Yawa. Umekuja katika himaya ya mtu yawa. Bali uwe mjarabu. Umeelewa vizuri? Wao ukija ukiangalia mimi na wewe ndio mmenyi wako mimi. Yawa. Na mimi ndio wewe mmenyi wangu. Yawa. Dunia jana na uliniambia vizuri. Chagua kimoja katika vitu hivi miwili. Unyague uganga wako au ninyague mimi. Mimi mwene niliamua unyague uganga wangu. Mimi na jana ukawa unafanya biashara yako na mimi nafanya mambo yangu kabisa. Tuna muda mwingi ndio hatujaonana mimi na wewe. Sawa? Lakini sasa nyanya unachojiuliza mimi kilichokuleta wewe hapa kitu gani? Hata mimi na wewe wapi na wewe namna taipunyango huko, wanamuno wa niara huko, wanamuno wa bunge huko, wanamuno wa jomi wangu uoe, uona unyama kunipiga mimi kelele. Mimi nakuju nini nyanya wewe?
Kwa hiyo eti umenizidi nini, umenizidi nini? Labda umenizidi wa uganga kuvaa vitambaa. Hicho labda ndio ulichonizidi mimi. Na mimi nikushobokee wewe kwa lipi? Toka lini mimi nikapenda waganga wa kienyeji? Mimi wa nini? Wananisaidia nini? Wa kazi gani mimi? Eh? Hivi wewe una akili kweli? Yaani umeshindwa kutafuta kazi huko ukafanya, una kazi ya kukaa kilingeni na kutibia watu. Msomi ulosoma, hata aibu una, uonee hata huruma wazazi wako. Eti mimi nakupenda kama unataka nini nini nini. We baba samahani. Upo tena samahani, samahani tena samahani sana. Mimi sina mudi na waganga. Sina shida na waganga. Sijui umenielewa? Tena unisikilize vizuri. Kama ulipoteza hela za wazazi wako huko, za babako, tena na naomba unaniambia barabarani bwanako kwa mganga, mimi sio bwanangu. Sawa? Watafute jina jingine. Tena yani na wao sijui hata nikwambiaje. Pole. Yaani kikubwa atakwambia wewe pole. Kama umekosa kazi za kufanya bwana hata ungeenda kukuta makofi. Sio kubeba vitambaa vyekundu na cheupe.
Nakuuliza.
Nipishe mimi kwa. Mtokee.
Alafu ya unajua hayo ni matumizi mabaya ya elimu uliyokuwa nayo. Kwa mtu mwenye elimu yake kichwani nzuri tu na nyingi na anajadimigeni yawa awenye akafanya ujinga kama wewe unaofanya huo. Mwenye elimu yake nyumbani, wanyamu elimu ni vyeti. Ya unajua ukasoma jana au ukakijua kitu lakini kama una vyeti mwenye umadangani. Vyeti. Umenielewa vizuri? Nyanya wewe, haya unaniambia mimi ndo ngunoke hapa. Pako. Nangulinya. Hebu nyama vizuri hapa kwao kwenu. Kwa baba hapa. Amu unyikae unaniita mimi we baba ninyingilinya vizuri nyawa. Ni jana na mamako. Umeelewa vizuri? Mimi ndio baba yako, mimi nilikuwa mpenzi wako. Nyawa ulinikandaa. Nyawa nyanya ya mjingi ya kufanya hivi. Nyawa nijange ugomvi na wewe. Nindani ugoromi na nani na wewe. Nilijanya manoga ngindamo jana mimi nijenyi na wewe na nijenyi na wewe kweli. Naomba uende kwenu nyawa, nilikufungulia mimi mlango sawa, nyawa ukaingia.
Wewe
Na nyanya hivi na kufungulia tena mlango utoke nje.
kipindi nakuja nilikwambia kwamba nataka kuondoka au inakuwaje? Nitaondoka mwenyewe. Naomba unipishe.
Nijikilije wewe. Wala leo ujinga tu. Yauli yako nakuja kukufanya vibaya. Nyumba unaiona hii yote hii imenyungukwa na majini nyumba hii hapa. Nina jini milileta humu, nina jini nyumileta. Sawa? Na jini njunga humu ndani. Nakuhudumia vile vile. Sawa? Tena nakuhudumia milileta au demineta. Ah, majini ni balaa jana. Mulija anodi wenzangu ninyo mkunda.
Karibu sana shemeji.
Ah, shemeji nishakaribia.
Yaani hakuna siku nilifurahi kama leo shemeji yangu.
Kwa nini?
Nina taarifa nzuri kwangu na kwako pia.
Ah.
Nadhani inawezekana ukawa umesikia tu huko mitaani manong'ono mnong'ono kama Vero amerejea. Sasa mimi ninakuhakikishia Vero amerudi, yuko mzima kabisa.
Vero karudi?
Yaani akipingiki hata kidogo.
Siamini shemeji.
Uniamini mimi?
Shemeji, kweli Vero karudi?
Au niamini mimi?
Nakuamini.
Vero karudi. Yaani sijui nikwambie. Lakini Vero amerejea. Yaani shemeji huwezi amini. Vile alivyoondoka Vero tofauti kabisa na alivyorejea. Vero karudi, yani yuko mzima mzima mzima.
Basi tu tukamwone.
Usiwe na papala shemeji. Una papala ya nini? Eh?
Sijamuona muda mrefu.
Nadhani hivi mimi ushaniona. Sasa mimi na tofauti gani na Vero?
Ndio.
Ha?
Shemeji, nashukuru sana. Yaani wewe ndo unanipambania. Shemeji, nakushukuru sana.
Sikia nikwambie shemeji yangu. Mimi nakupambania wewe kwa Vero kwa sababu napenda muonekano wako wewe ulivyo na Vero mnaendana. Umenielewa? Napenda nikikuona ukiwa na Vero.
Sasa shemeji, kwani aliyemtibu Vero ni nani?
Hapo ndo napotaka kusahau. Shemeji, kwa maelezo aliyotoa Vero, kiukweli waganga wapo.
Waganga wapo? Shemeji, unamaanisha nini?
Namaanisha Vero ametibiwa na mganga. Kuna kijana ametuhadisia yani jinsi alivyomkutakuta mpaka vile alivyompokea na kumhudumia kila kitu. Inaonekana kaka ni konki. Tena ni mganga mzuri sana. Alafu nako pia inaonekana kaka ni mstaarabu. Kwa sababu kwa haraka haraka kwa mtu mwingine asingeweza kumtibia Vero, hamjui. Sisi wenyewe fikiria, tumemtafuta Vero miezi mingapi?
Shemeji, mimi mwenyewe nimepambana sana kumtafuta Vero.
Natamani hata nionane na huyo mtu aliyemtibia mdogo wangu. Nimpe tu hata asante au hongera zake. Sasa Vero amerudi. Natumaini utakuwa uko vizuri.
Basi shemeji, yote yote. Ngoja mimi nikamwage mama. Nataka nipeleke kwa Vero.
Sikia, mama nitakwenda kumwambia mimi kama natoka na wewe. Lakini kwa Vero kwa leo sitoweza kukupeleka. Naomba unipe muda. Kuanzia saa hizi niweze kufanya mawasiliano Vero nijue yuko sehemu gani. Maana kwa sasa hatujui Vero yuko mazingira gani. Lakini Vero alikuja hapa akiwa mzima. Namaanisha yupo, ila sijajua yuko mazingira gani. Kwa niachie muda nafanya mawasiliano nini, takutafuta shemeji, utakuja tutaenda. Takupeleka alipo.
Shemeji, au unaanza kuniongopea tena?
Hamna shemeji yangu.
Basi hilo swala mimi nakuachia.
Basi sawa. Ngoja mimi niongee na bi mkubwa hapo.
Okay.
Leo nimechoka. Yaani mpaka najiuliza. Hawaza wanaokuja kumpigo. Yaani bora hata mtu apige pigo. Ni fulani mimi nakula. Mtu kabla leo unamwona huyu. Nini? Aje. Na mie ili atonile anyola ni apata kibure. Ah, mie hivi, mie hivi. Yaani mtu mwingine, yaani yuko nyumbani, lakini anaona ni bora aondoke nyumbani aje aulike hapa. Yaani simu yangu anayo, yaani simu yangu. Namba yangu anayo, mtu ni kunipigia tu simu. Bana dokta, kuna moja mbili tatu, mimi mtu namuelewa. Mwingine anatoka nyake huko anakuja anauliza kitu kidogo tu. Unamjibu anakama ndani nyanya kuanya kupigana nyama chola. Machola akiba tunapigana. Lakini nyanya akitoka tena hapo analianya ili anaondoka yake kwenda nyumbani. Sasa huo ni unyumbu, unaona ni unyumbu mkubwa jana.
Ndio changamoto lakini za biashara.
Siku nyingine naambiwa waje na unga nyanya. Wanachanga moto, wanachanga unga na bila ugali.
Wanataka no ima wanataka no imo. Nyanya nikwambie kitu kimoja. Nyawa, nikutaka kuzungumza na wewe pale kwa sababu male yuko nyumbi.
Ndio.
Nyumbi amelala male. Najua kama amelala, namjua vizuri sana. Unajua nganyama huyu nyumbi amelala lakini kumbe hajalala, yuko macho. Anakujingilia tu. Sawa.
Kwa hiyo yupo macho sasa hivi.
Mimi namjua vizuri. Yule pale huenda yuko macho, hajalala. Niyo macho ama nani mjajani? Unajua kanyama na nyama na jumnya macho unajua mjajani. Ah ah, hiyo ule. Ila yule yani amelala nini? Amelala macho. Akili ama masikio yako wazi. Anajingilia jambo.
Aha.
Ndio alipo. Inanyomnyama minya ama mfano unyiku. Unyiku inanyomnyama minya niona labda ija. Hakuna kuona kija, angekuwa anaona mpaka maneno yenyewe yote mnazungumza mdomoni. Sasa nikwambie ni moja nyawa. Unajua mimi nakupenda jana wewe. Sawa. Mimi jinange ndio jejeane mimi na wewe sawa. Mimi jinange wewe nijeje mimi na mimi jinange ndio jeje wewe. Mimi katika maisha yangu kwanza ujeje wa jinange. Mwanamke anijeje mimi. Ya Mungu mimi jebeni kujejewa. Sawa. Akijemea na mjamaa, sawa. Nikukunie nyangu. Sawa. Na kupenda jana. Ya. Mimi nahitaji wewe uoe, niishi na wewe kwa usalama, jinange kuimba. Kwa sababu ujiku nikilala majini yangu yananisumbua. Wewe mbona uoi una jini? Ah, mimi naambia mimi yangu jini, sawa. Mimi nataka wewe nioe, ndio maana nimekuja wewe, nimekuhudumia vizuri, umepona, mimi nataka nipaje nikuoe wewe. Ama uko tayari. Nyanya, lengo langu ni kubwa kuzungumza na wewe kwamba mimi ende kwenu nikatoe moja.
Wewe ukatoe posa kule nyumbani.
Sasa nani anaenda kutoa moja polisi?
Yaani ukanitolee mimi posa.
Anya nani anakuja kumtolea mamangu moja?
Nafurahi sana kwa sababu sikujua kama una mpango huo wa kwenda kunitolea posa.
Nyanya mimi na mpango ya pili kabisa. Sawa? Wewe nataka nini wenu nitoe barua, nitoe moja, mimi na wewe ufunge ndoa. Tuishi vizuri kwa amani na upendo. Sawa?
Sawa.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Bila kulazimishwa?
Yaani nipo tayari, moyo wangu wote umefunguka.
Lia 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 lia. Ah. Mimi amekubali. Aje wewe.
Niko tayari, moyo wangu upo safi.
Aje yani la jana yani unajua eh? Yaani una nini nyingine yani leo unaenda kulala kwa nyingine mnyuni jana. Mimi nakupenda wewe ni unanganye.
Nakupenda sana.
Enye.
Ya, yaani nakupenda sana. Yaani nimefurahi sana niliposikia kama unataka kunioa.
Uno ni nyenye.
Sitakuchezea. Maana naolewa.
Kweli? Kweli jamani.
Kweli.
Aje wewe. Ila yake ni moja sawa. Mimi nangu niongee nani sawa. Mimi kweli nakupenda tena jana tu. Ila kitu hiki kimoja. Hamna kitu kilichokipenda kama kunyenyeana. Mimi ni nani unijeje? Sawa? Na kuamini moyo wako na uniamini moyo wako. Sawa? Ila ndugu jana hamna mtu mwenye mwenye moyo mwenyewe. Sawa? Ila mimi nakupenda jana. Mimi nataka unijeje. Na mimi nitaka wewe unijeje. Wewe mwana kuinyi mimi na wewe.
Hivi Vero, hivi umezunguka kote mdogo wangu, dunia hii yote haujaona wanaume? Yaani hii dunia umezunguka haujapata mwanaume, si ndio? Yaani Vero, kwa akili zako timamu, mtu uliyetimilika kila idara, uko safi, uko vizuri, wewe wakuja kuolewa na mganga kabisa? Unakuja kuleta taarifa kwenye familia yako eti mama, mimi nimeleta mchumba, mchumba yenyewe mganga wa kienyeji. Mimi nilijua ni dokta, labda yuko dokta ambaye mahospitali anaeleweka. Mganga wa kienyeji? Mganga wa kienyeji mwanaume kuoa wewe? Yaani sikutambua na yaani sitataka kwanza hata kulielewa hilo swala lako la kuolewa na mganga wa kienyeji, mdogo wangu. Sijalipenda. Mbona yule kaka yuko vizuri? Yule yona yuko vizuri, mtanashati, mstaarabu. Kaka watu yuko handsome kama yule unamwachaje? Natamani hata nirudi niwe mdogodogo nimtongoze mimi awe bwanangu. Ikiwezekana hata kunioa ni wewe, si umtaki. Umeenda kulikurupua kwa ganga la kienyeji, sijui umelitoa toa wapi huko. Kisa eti nilikuwa naumwa kanisaidia. Nakusaidia mganga kenyewe ndio kakwambia umuoe. Au ndio kwambia umkubali haraka haraka kuoe. Au umerogwa tena wewe mganga? Sinaongea na wewe Vero, umerogwa na wewe mganga?
Hapana. Sijalogwa.
Kwa hiyo akili zako kabisa ndio zimekusababisha uende ukaolewe na mganga. Si ndio? Umeona kwenye familia yetu tunataka mizimu mizimu hapa.
Dada.
Eh.
Usinitambishe kabla sijamaliza.
Sio kama nakuchambisha. Angalia hali ya mdogo wetu yuko mwanzo. Angalia alipotoka na anapoelekea. Au ulikuwa na fly kwa na takataka barabarani? Ulikuwa umefly? Au ndio ulikuwa unataka ummalize kabisa mdogo wako? Kwani mganga hafai kuwa mume? Kwani mkaka watu tu mzuri. Kaja na taarifa njema jamani, nipata mchumba. Toka jamani ufurahi dada ufurahi. Au ulikuwa unafurahi mdogo wako alikuwa anahangaika barabarani kwa kama taira? Wewe angekuwa pa muhimu singekuja kumuoa hapa. Si angemhangaikia? Mbona alimwacha kwa zura zura barabarani? Mzima unataka mrudie huyo. Mimi mdogo wangu, olewa na huyo mganga tu. Mimi nakwambia olewa na huyo mganga. Hata usimsikilize dada.
Dada yangu yupo sahihi huyu. Naona kama dada yangu upo sawa. Ni heri kweli nimrudie Yona, kwa sababu mganga mimi sikumtuma nitibie. Nilimtuma mimi anipate barabarani aje anitibie. Dada yangu naungana na hilo na wewe. Ndiyo.
Wewe si mwana.
Na lipo kweli na ndio hili linalotokea.
Yaani wewe. Wewe umekubali kuolewa na mganga?
Mganga wewe vipi?
Mimi nakute.
Tunyamazie babu wewe. Kaolewe wewe. Wewe si mwanamke. Tumetimilika wewe. Kila idara unayo. Nenda kaolewe na mganga. Mwambie Vero hataki nioe mimi. Wewe ndio unampenda? Wewe ndio unampenda mganga. Yeye usinyoshe hivyo vidole mtafikiri traffic sogea huko.
Sasa ni hivi.
Maamuzi ni mimi, naolewa na mume wangu wa mwanzo, sio mganga. Nimemaliza. Sasa endelea kuongea. Nataka wewe ukaende ukaolewe.
Naomba mnisikilize. Sasa ni hivi. Kuanzia leo itakayotokea wote naomba tusishirikishane.
Wewe nani?
Naomba tusishirikishane, sitaki kusikia chochote.
Ha.
Yaani hata akija akipata matatizo ni huko huko mtajua wewe na dada yako, sawa? Tumeelewana? Msinihusishe kwa kitu chochote.
Wewe huyo.
Mimi si mpumbavu leo.
Wewe huyo unashirikiana na mganga leo. Haya, ongea. Ujumbe ni hivi, kaolewe wewe na mganga. Huyu Vero hataolewa. Nimemaliza.
Jamani, naomba nikuulize kitu nyao. Hii hali imeanza lini?
Muda sio mrefu.
Labda tu nyumbani mnaishi na nani? Mama labda yupo, mamake mjaji anamaanisha.
Mama yupo, mama shafariki.
Mamake mjaji.
Mamake mzazi amefariki.
Nyanya. Mna ndugu yake yoyote wa kike ambaye bado ni binti yupo?
Yupo mdogo wetu.
Yupo.
Yupo mdogo wetu hapa.
Yupo mama au?
Tumekuja naye yupo nje hapo.
Mmekuja naye hapa ndio?
Yupo nje hapo.
Nyanya, ningine kimoja chawa. Na kitu kimoja chawa. Namwomba huyo binti, huyu mnatoka naye nje pale kwenye mti mnakaa naye pale chawa. Ili niweze kuzungumza na huyo binti. Kuna kitu ambacho nakihitaji kutoka kwa huyo binti. Nikipata tu kwa ndugu yake ambaye ni wa damu. Sawa, huyo anapona. Hamjawahi kwenda naye sehemu yoyote.
Yaani hapa ndio sehemu ya kwanza. Hatujawahi kumpeleka sehemu yoyote na hajawahi kunywa kutumia dawa aina yoyote.
Maji sawa. Naomba nendeni naye nyumi. Mchukue huyo, nendeni naye pale nje kwenye mti, awaweke pale sawa. Alafu mwambie yule binti aje ndani uje naye sawa.
Kwa hiyo peke yake.
Aje peke yake. Sawa.
Sawa.
Nyumi. Hebu Wajalie kumbeba huyo kumjongea pale juu. Au mnyona huyo dada chao.
Ah, sawa.
Ah, ngoja ngoja ngoja
Jamani dada, unaitwa nani? Unaenda Juja?
Ndio.
Dada Juja, yule mgonjwa pale nje ni nani yako yule?
Yule ni kaka yangu.
Unataka kuniambia ni kakako kabisa?
Ndio.
Nyumba moja donga ni donge, baba mmoja mama mmoja, nini?
Ndio.
Nyanya, nikwambie kitu. Hata mimi kaka yangu namuonea huruma jana. Alikuwa mjabakaji na anahitaji kuwa mjabakaji na mtu ambaye alikuwa anafanya kazi tu vizuri, ndio?
Ndio.
Mimi mwenyewe binafsi namuonea jana huruma kaka yangu. Wewe unahitaji jana kaka yangu apone. Na namuonaje kaka yako? Kwangu amepiga anapona tu na hali yake ya kawaida anarudi na anafanya kazi yake kama kawaida. Na wewe anakuhudumia kama kawaida. Lakini nyanya, nimewatoa nje niwenye kuzungumza na wewe. Inyu kama unanielewa inyu.
Nakuelewa.
Unampenda kaka yako ndio?
Nampenda ndio.
Na unahitaji apone ndio?
Ndio.
Nyanya, wewe ni kila mwezi uwaga unajabili ndio?
Ndio.
Nyanya, nahitaji nguo yako ya ndani ile unayovaaga wakati unajabili.
Sawa.
Ndio, unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Na pia nahitaji kitambaa ili unajojifunganga wakati unajabili.
Sawa.
Nikivipata hivyo kakaangu anakuwa ameponya, tena ameponya vizuri tu, na ugonjwa wake huu hautamrudia tena katika maisha yake.
Sawa.
Ni kwa ubaya, ili mradi tu nimsaidie kakaangu aweze kupona. Nyinyi unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Baada ya hapo kuna vitu vingine na kuagiza. Namwambia wewe na pia unamwambia kakaangu, na kakaangu akija mimi namueleza nyao.
Sawa.
Mpitie jokoni. Mjamika jokoni una kitu kinaitwa pilipili. Pilipili kichaa, unaivaa pilipili kichaa.
Ndio nazifahamu.
Acha pilipili kichaa, mimi ndo nakazi nao kubwa. Ni tiba kwa kaka yako. Sijui kama hapo unanielewa vizuri. Sasa nikija baada hiyo na mnyimia vizuri kakaangu, kakaangu anakuwa amepona. Tena vizuri tu. Sasa je, hivyo mimi na mipaka
Ndio naweza.
na mipaka. Na kusaidiana ili kakaangu aje kupona. Sawa? Yaani naomba nimie kakaangu awenye kuja hapa nizungumzie naye, nimwakinye, nijue jinsi gani tunaweza kumsaidia kaka yako. Sawa?
Vero, acha mimi niishie hapa.
Sawa, kwa nini lakini usingeingia hata kunywa maji?
Nitakuja siku nyingine.
Basi tunaweza kuwasalimia wazazi.
Vero, nimekwambia nitakuja siku nyingine, acha tu mimi niishie hapa.
Sawa.
Lakini Vero, samani kwa yote, samani kwa yale yote yaliyotokea. Vero, mimi yule mwanamke nishaachana naye. Na naomba unisamee na naomba pia uniombee msamaha kwa ndugu zako. Vero, hakika sitakukosea tena. Kwa hili nakuahidi.
Sawa, mimi nimekusamehe na nipo tayari kwenda kukuombea msamaha nyumbani. Je, wewe umeachana na yule mwanamke?
Vero, mimi yule mwanamke nishaachana naye na sintaweza kuwa naye tena. Kwa yote aliyonitendea Vero, nimeumwa mpaka sasa hivi nimekuja kupona. Vero, yaani kakaangu kanipambania sana Vero. Nimeteseka sana. Na wewe pia mwenyewe unajua jinsi ulivyoteseka. Kweli mimi nitaweza kuwa na yule mwanamke? Siwezi nikawa naye tena. Yaani hilo nakuahidi na sitaki hata kumuona katika macho yangu.
Sawa, mimi nakupenda sana na nipo tayari kuolewa na wewe.
Vero.
Ili hali tu sitaki kurudia yale ya nyuma. Sitaki yatokee tena. Mimi nakupenda sana.
Vero. Unasema kweli?
Ndiyo, nasema kweli.
Haya basi acha mimi nikuache. Msalimie mama.
Sawa.
Haya, poa.
Bye.
Simuona mwanamke cha kufanya. Umemwona? Sasa yale yote yaliyopita sitaki tena yajirudie. Umeelewa? Achana na yule mwanamke, anakupotezea muda, amekupotezea vitu vyako vingi, amekutenga na ndugu zako, amekufanya umekuwa mbali na jamii. Wewe bado unaweza kumuita ni mwanamke kweli?
Hapana.
Eh? Tafuta mwanamke mwingine ambaye wewe atakufanya uwe straight na mambo yako kama zamani. Eh? Hem, cheki, kupoteza majukumu yako ya kikazi. Unaharibu kazi kwa sababu ya mapenzi.
Lakini kaka unachosema ni kweli. Yule mwanamke yani alinitesa sana, yani ila kaka yule mwanamke mimi nimeshaachana naye. Mimi sasa hivi nipo na Vero.
Eh, achana kabisa na yule mwanamke. Yaani sasa hivi fanya vitu vyako vyovyote, nenda mwanamke wote usitaki, fanya vitu vyako vyovyote. Yaani kama umeachana na yule huko na Vero, umefanya jambo sahihi sana katika maisha. Na hapo mimi nakupongeza kwa hilo. Umeelewa mdogo wangu? Na hiyo ndio maana kubwa neno msimamo. Umeelewa?
Ndio. Lakini kaka, sawa japo nipo na Vero ila mimi Vero nampenda sana.
Mama, mimi nimebadilisha maamuzi yangu. Naomba kuolewa na Yoni. Mimi ninampenda Yoni mama. Na Yoni tumetoka naye mbali. Na Yoni ndiye aliyeleta hapa wa kwanza kuleta posa. Mimi nampenda Yoni mama. Naomba niolewe naye. Siwezi, sipo tayari kuolewa na mganga. Sipo tayari, japokuwa kanisaidia, lakini mama mimi moyo wangu wote upo kwa Yoni. Siwezi kuficha hisia zangu mama.
Umesikia?
Unamsikia?
Mwanangu, umesahau. Umesahau ulikotoka wewe. Hebu kuwa basi na chembe kidogo ya aibu. Hata chembe kidogo tu ya aibu mwanangu. Eh? Baba watu amekuthamini wewe. Amekutunza wewe. Kakuuguza mpaka umekuwa mashallah. Eh? Leo ataka urudi kwa yule aliyokufanya wewe bala zuri kwa mtaani uonekana kama mpunga hewa. Mwanangu, usituzalilishe kwa hili. Siko tayari kwa hili mwanangu. Kabisa.
Mama, unamlazimishaje mtu alewe na mganga? Na kisha kwambia mganga ampendi, hata kama alimtibia, si alimtibia tu. Lakini ampendi, mwenyewe anampenda Yoni. Na Yoni ndio mwanamume wa kwanza kuja kuleta posa hapa. Unamlazimishaje aolewe na mganga?
Yaani wewe, nilijua wewe ndio dada mkubwa wa kukaa na mdogo wako chini kuongea naye kwa hili analokwenda, hii njia anayoifuata hii sio.
Afate njia iliyonyooka. Leo wewe baada ya kumnyosha ndo wampindisha. Mwanangu, hili mimi sijakubaliana nalo kabisa. Nafikiri hujatambua kabisa. Kinachomponza tembo ni nini? Kinachomponza tembo ni zile pembe zake tu. Zile pembe zake tu ndio zinazomponza. Na siku zote bahari ya mvivu ishia pando bovu. Kaa chini utafakari katika hilo. Mume anayekufaa na anayestahili kukuoa ni yule. Maana kajua tabu yako, kajua mateso yako, kajua maumivu yako. Eh? Leo hii mama, wewe wapenda tu mara nsharubaro yule, basi wewe muona yule ndo akufaa wewe.
Alafu Shola, haya ni maongezi ya mama na mtoto, hupaswi kuyaingilia hata kama dada. Unatakiwa ukae kimya. Dada, huyu mtoto tayari ameshakanyaga nyayo, halafu ameshaionja asali, huwezi kumkataza hata siku moja. Halafu wewe Yoni, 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 Yoni ndo kama nani? Unajua sisi jinsi tulivyohangaika, tumezurura kila aina ya dunia hii, hatuja kuona. Ameenda kukusaidia yule baba watu mganga, alafu saizi tu unakuja kukurupuka kama chafya, eti Yoni, Yoni, Yoni. Yoni ni nani? Hivi tunaweza kukuuliza maswali yetu na ukatujibu wewe? Unaweza kutujibu maswali yetu? Unakurupuka tu kama chafya, kila ukikaa Yoni, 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 Yoni ndio nani? Hivi yule baba wa watu mganga aliyokuhudumia, kakugharamia, kila aina ya vitu kavifanya juu yako, leo umeona havifai. Hivi unaweza kumlipa gharama zake?
Hapana, najua
Unaweza kumlipa gharama zake? Tunakuuliza wewe.
sawa, akanisaidia yule mganga, lakini mimi nampenda Yoni. Siwezi kuolewa na mganga. Mimi nampenda Yoni jamani. Mimi nampenda jamani.
Magari ya chaini. Yaani magari ya chaini. Habari zenu ya chaini jamani.
Hatujaziandika.
Anya mbona mnaonekana kama mmekuja na hasira, mnaonekana kama mmekuja vita ama utoni, kama huko labda mmegombana na mtu, au labda ama mmekuja kwa ajili ya kugombana na mimi ama mimi sijawaelewa kabisa. Mnabidi mkija sehemu mnakuja na jula jambo la. Lakini mkija na jula ya ujuni, ya jula ya ajira na wenyewe jambo juni. Hebu niambieni jamani, kwani una nani gani?
He?
Jamani.
Jinsi alivyo mdogo wangu umemwona? Unaona mimi? Wewe huna hadhi ya kumuoa mdogo wangu. Tena ukae ulitambue hilo. Hivi unanielewa ninachokiongea? Hicho ndichokuwa nakipinga mimi. Hiki nilichokuwa nakipinga mimi. Mama mdogo umeona? Mama ile bisi kusema aolewe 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 na huyo mganga. Mganga mwenyewe unaonekana kuanzia asubuhi mpaka sasa hajatia chochote mdomoni. Haya, hii kuja kumuoa mdogo wangu kumshindishana njaa inahusu.
Jamani, hebu niambieni kitu kimoja. Sawa. Nyie mmekuja kwa ugomvi. Hebu niambieni jina au inu ambayo imewaleta hapa.
Wewe baba wewe sikiliza.
Tumekuja hapa kuchukua vitu vya mtoto wangu. Sawa? Naomba uingie ndani, utoe kila kitu chake unikabidhi.
Jamani, wameni kitu kimoja sawa. Mimi jioni jamaa mwenye ulumbana hapa. Nijaona jamaa ya ndugu yenu kuja kunyukua vitu au nijaona jamaa ya ndugu yenu watumeni nyinyi kuja kunyukua vitu. Yeye alikuwa na uwezo wa kuingia hapa kuja kunyukua vitu vyake akajeba. Sawa, lakini anawatumeni nyinyi hivi hivi. Imajira gani? Mimi najagombana ila mimi nalivyo mifanya mimi navijua hilo jambo.
Baba wewe. Baba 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 baba. Ye, mimi kwa kifupi mimi kwenye binafsi yangu sitaki kuisikia. Haya masikio yangu nahitaji nimsikie mtu aliyotimia ongea.
Kwani
Unanielewa? Alafu pa sisi hatukuja kwenye ngonjera. Kilichotuleta sisi hapa ni kuingia huko ndani, katutolee mizigo ya huyo bibi, sisi tuondoke. La, huwezi kuingia wewe mwenyewe ndani kwenda kutoa mizigo. Pisha njia.
usilaumu macho kuona, ndio kazi yake. Laumu moyo kupenda kitu sio chake. Ina maana yule pale ukimwangalia una hadhi na yule.
Mtu mwenyewe mfupi kama kigoda, eh?
Manyi nini we jamani? Manyi nini we? Mbona mnataka kunijajilia hivi jamani? Nyingine mimi nakuuma na mtu. Ani yangu hakuna kitu ambacho nyingi ndani. Kama ugomvi na mtu. Mimi jana. Na ndio maana na nyema hii. Mmekuja kwa ajira na mtaondoka kwa ajira.
We baba wewe, baba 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 baba.
Lakini mimi niwaonelea nyuma ile pale.
Ehe.
Nyuma ile pale. Nyuma ile pale mnayoiona pale. Na nyuma manye ni wanangana mdogo wenu. Nyie pale.
Tumepata haki ya mdogo wetu.
Bwana hebu.
Hey, baba huyu.
Nendeni. Nyukueni, nyukueni vitu vyote. Mnyamanya kunyukua, hata kama mnataka na mimi nywele mnichukue. Nywele mnichukue roho yangu. Nyinyi wenu mmenunua nyinyi, mama yenu mjaje kawaletea. Nyukueni mwende, ila najonyema mimi. Mimi ni jaji wangu nyenyewa. Nimejajenyewa jana. Kwa hiyo mimi kuumizwa naona kawaida jajenyewa.
Hebu tupishe bwana wewe.
Anya jamani. Nyie. Naona chenye hivi mmekuja na chenye kama ya mikoba, si ndio? Mmekuja na ile mikoba, hiyo ni jali ya mikoba. Mimi ndio jana kimikoba mikoba kwa taarifa yenu sawa. Tumeachana vizuri tu. Yeye kama kaamua, ameamua mje mnyukue vitu kama mnakuja kuchukua mikoba humu. Sawa. Mleji, haina noma. Sawa, nendeni tu. Ila Mungu anawajainia. Mungu anawajainia. Kwa hili Mungu ananijainia mimi. Sawa. Mimi ni mkonyemu. Mimi ni mkonyemu na unia mimi ni mkonyemu. Ila nasema hivi, ama ni makaburini. Kama mdogo wenu hajaja kunyingwa hapa, basi anaenda kuja kumalilia makaburi. Sawa? Ama amejonga kumalilia umwamwa, basi nyingi moja anakuja kumalilia makaburi hapa. Na kama ndio kumalilia makaburi, basi anakuja kumjika mwenyewe. Mwenyewe ni hivyo, haina noma mleji. Manyonyo nyie. Mnataka kunijumbua mimi? Mleji ndio haina noma. Mimi na
Dada, kwa mimi namuona kijana wetu ni mpole, mstaarabu, hana tatizo lolote. Kwa nini unamchukia mpaka anajitambua kabisa kwamba hapa mimi nachukiwa? Eh? Sio vizuri unavyofanya dada, hata kama una hasira kiasi gani, lakini huwezi kufanya kitu kama hicho.
Sio namuonyesha, namchukia. Unajua namchukia? Namchukia kutoka ndani ya moyo wangu. Hebu niambie sichana langu lile. Sasa hivi liko ndani tu la kufungiwa ndani tu. Na sababu yake nini? Umalaya wake. Kama yeye angekuwa sio malaya kutafuta tafuta wanawake wengine, mwanangu asingezulika, lakini kazulika kwa sababu ya umalaya wake, ukahaba kahaba wake. Yaani simtaki, unajua simtaki? Simtaki, namchukia. Yaani mwana kichefuchefu po.
Dada, mbona unamchukia sana kijana wa watu? Mpaka anajitambua kama unamchukia. Sio vizuri dada. Mwenyewe anampenda Hawara kuliko huyo mwanamke, huyo mkewe ndani, kwa sababu ya yale madawa aliyowekewa. Sio vizuri dada, kwa kweli.
Yaani mimi hapo kwenye kupendana, hawapendani hata kidogo.
Mimi nataka niwashauri kitu kimoja. Cha msingi hapa ni kumpeleka tu kwa mtaalamu. Najua tumehangaika sana, lakini mimi naamini kabisa uganga ono. Na imani atapona na atarudi kama zamani. Mimi naomba tufanye hivyo.
Yaani jamani, sijui niwaambieje. Nyie wenyewe ni shahidi. Memaliza 500,000. Yule mganga sijui niseme ni tapeli, sijui ni mwongo, sielewi, yani sijui niseme ni muite jina gani, hata jina silijui la kumuita. Katumia pesa kibao mpaka sasa hivi mtoto yule pale bado. Kwa hiyo hapa mimi sielewi. Sasa sijui tumwachie Mungu mwenyewe ataleta heri yake, sielewi tufanyeje.
Yaani hapo cha msingi tusilumbane, tutafute tu pesa, ndo mambo yote yataisha.
Hapo umeongea. Naamini inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia na yote atakuja kuyasahau. Atakaa sawa.
Nyumbi na pia wamenye
Naam. Bwana, walimu walichosema hapo, huyu mheshimiwa Komba yule mdogo wake, ina maana amerogwa na yule mpenzi wake ambaye anaishi naye ambaye kimadawa nje, na imeenda mbali zaidi, akaamua tena kumroga tena mpaka yani mke wa huyu mheshimiwa huyo, tuseme mwanamke ambaye anaishi nayo huyo. Kwa hiyo bwana mdogo wake amepewa limbwata na yule kimada ambaye anaishi nayo kwamba asiambiwe lolote wala asisikie la mtu yoyote, sawa, awe mama awe kaka awe nani, na maana yani wote ambao kwamba asipende kusikiliza ndugu yake wala kitu gani. Ndio kitu ambacho kilichofanyika hapo. Kwa hiyo hapo ndo hayo tu mkuu.
ya nukukomba labda ulinye nunywani ya waliojungumza walimu, yaani mimi mwenyewe jua kama napinga hapana jibingi ya, ila tu nahitaji nijue kwamba kuna walichokizungumza ni ukweli au kuna tofauti.
Yaani ulizungumza hapa ni ukweli mtupu. Mdogo wangu siku hizi amekuwa haeleweki. Yaani hatumfahamu yupo katika mazingira gani. Sisi wenyewe ndugu zake tu anatukataa. Hataki kutusikiliza, hataki kutuelewa. Yaani hatumuelewi. Ukimfuata hata kumwambia bwana tunaomba mawazo, mfuateni mke wangu. Sasa mawazo ya kifamilia unaenda kumwambia mke wake yanamhusu nini? Yule mke wake mwingine, yani kwa ndo mke wake ambaye tunamfahamu wa ndoa amekuwa chizi, basi amepata mwanamke mwingine ndo anaishi naye, huyo ndo anampeleka kweli resi. Amekuwa si mwanamke, sio mwanaume wa kusikiliza, yani kila kitu ni mke wake, matatizo yote ni mke wake, yani shida zikimwambia bwana paka kuna hiki tunatakiwa tufanye kwa sababu kumuokoa mwanamke huyu, hataki kutusikiliza, asema aliyopita sijui si ndwele. Tugange anaokuja. Sasa tugange anaokuja kati sisi wenyewe hatumjui tunaganga yapi. Tukienda nyumbani kwake basi tuna shida, kuna mawili au matatu. Kama hutaitiwa mwizi, unaweza usifunguliwe mlango au yule mwanamke asiwasikilize kabisa. Na ana nyodo. Sijui hata kampata wapi ndugu yangu. Mimi nawaza mpaka nawaza tena. Sijui amemtoa wapi.
Aji nyawa ilo alina jina ya ndugu yangu anakuwa nyawa tu. Unajua haya yote yanafanyika kwa sababu wanawake wa mjini wenyewe wanapenda kudanga. Mtu amedanga huko amechoka, kwa hiyo anaamua kufanya kitu hicho. Hicho kitu inakuwa kama ni unyama.
Sawa sawa.
Kama ameweza kufanya hivyo, basi anaweza hata akaua mwanamke wa namna hiyo. Sasa nachoweza kumwambia kitu kimoja, inahitajika nani? Unaenda kuvuja sehemu nitakayokuelekeza. Ya, unaenda kuvuja na nyinyi
Mbili. Sawa sawa.
ya, pia nakupatia dawa. Hiyo dawa unaenda kuweka mlangoni, ya, mlango wake wa kuingia ndani, unaenda unajima. Ya, ukijima akimuka tu huyo ameona. Na pia ama ninapokuona una kitu kimoja nimeiona kimo sehemu na kuelekeza uende ukaliane. Ya, nenda nyumbani kwake, nyuma ya nyumba yake, ya, kuna mti. Ule mti imewekwa kikaratasi juu. Ile kikaratasi imebea hivi, kaka yako akili nayo inaenda hivyo hivyo. Yaani mwanamke inamuonekana amemdhamiria kweli kweli. Mkijelewa huyu mtu anaweza akapotea kabisa, akawa jiji kabisa. Nakupa dawa ya kuingia mlangoni, na kupatia nanyi, sawa. Baada ya siku 3 kajaa huko mbele, sawa, ninakupatia kitu kingine cha kufanya au uje naye hapa, sawa. Nyumbe nenda nyumba ile kule nanywekanga dawa nyingine, sawa.
Naam.
Una mfuko mkubwa hivi uko chini ya ile meza wenye mnaitanga nini ujanganyinganya, sawa. Kalete ule mfuko nionao, sawa.
Ah, sawa.
Alafu kitu kingine jumini kuna naji, sawa. Nimekwambia naji mbili, ndio mimi inabidi ulipie hiyo naji.
Mbili. Shingapi?
Naji moja 1000, ina maana naji mbili 2000, sawa. Nende na naji mbili, nyukua na yale nini ile jabalani, sawa. Nende na karatasi, sawa.
Ah, sawa. Sawa.
Ujiwe na wajuaji ndugu yangu, sawa. Ili na ninyo limekwisha.
Fanya kitu kimoja sawa. Huyu inabidi uende naye ndani kule sawa. Ile dawa niliyokuonesha pale sawa. Inabidi uchukue ile dawa sawa, umchemshie anywe sawa. Na akija kunywa hakikisha yale maji niliyokupatia yale sawa, yale maji nao umpatie anywe sawa. Ukimaliza hapo sawa, mweke jemu atulie. Najua atalala jana baadaye. Kwa hiyo ujimwamje mwenye kama alivyo sawa.
Ehe. Mama, nina wazo kuhusu ule mdogo
Yaani wewe kiroporopo. Yaani watu wamekaa wanaumiza vichwa vyao wafanye nini? Wewe pa, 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 pa.
Dada, na umezidi. Mbona unapenda sana kumsitisha mtoto anapotaka kuongea jambo? Pengine hata kuongea vitu vya msingi je? Sio vizuri dada, mambo yako bwana uache tu. Hebu ongea mwanangu.
Na mdogo nao kila nikitaka kuongea mama ananikatisha.
Nimekwambia ongea. Si nimekwambia ongea?
Sawa.
Ongea.
Sawa. Ni hivi jamani. Mnaonaje tuende kwa tumchukue mgonjwa wetu tuende kwa mganga tu tukamwombe radhi. Amtibie mdogo wetu.
Au mnafurahishwa na hii hali anayoteseka nayo? Kaja mara ya kwanza tukajua amepona, mnaanza oh si Yona Yoni. Haya, nini kinachoendelea? Hali yake ishamrudia, mganga amekasirika kule. Kwa hiyo inabidi tutoke hapa twende tukamwombe radhi mganga aende amtibie.
Umeona? Umeona? Vitu vingine usio unasitisha sitisha watoto. Ameongea mambo ya msingi kama haya. Sio vizuri wakati mwingine huwa unajifikiria. Unamjua huyo mganga? Unapajua mpaka hapa kwake?
Ndiyo dada. Yaani ninamjua hata anapokaa napajua. Twendeni sasa hivi tutoke hapa twende huko. Twendeni jamani.
Labda mama niseme mimi kitu kimoja. Sawa. Unajua ndiyo lijua ni sawa na utingo wa kichwa. Unajua mimi sio kama nilikataa kumtembea ndugu yenu, sawa. Mimi nilikuwa radhi sana kumtembea nani ndugu yenu. Lakini jaja mimi mkaniona kama punguani. Mimi jina akili ana jeme akili jina katika kinywa changu. Sawa. Mama nimekaa jana na binti hapa. Maneno vizuri. Nimemkuta barabarani, sawa, akiwa punguani na nilimjaidia wakati simjui. Nimemjaidia mwanao mama yangu, sawa. Nifikiri kama nitaingia kwenye mapenzi na mwanao au mahusiano au kutaka kumuoa. Sawa. Na pia baada ya kumona niliona sio vizuri kukaa na mtoto wa watu ndani ya nyumba ama anaweza kamba au nyewe mkaniambia kula nyama au mimi ndo nimemuua. Nikaona hapana. Sawa. Bibie nenda nyumbani atoe taarifa. Amekuja mkamkuta amepona, akatoa taarifa, mama mimi nimepona, mimi niko hivi. Sawa. Akarudi tena mara ya pili akamwambia jamani, mimi nimepata mchumba nataka niolewe. Lakini nyanya mama, lakini wakatokea midudu mnu katika familia yako. Ndio kama nilikuwa sijui, nilikuwa najua vizuri, lakini nilinyamaza kimya. Nikasema ili anya niliimani katika roho ya moyo wangu. Watoto wangu wakaanza kumdanganya mwanao. Oh, niolewe na mganga, mganga anakupeleka wapi wewe? Mganga anafanya nini wewe? Mganga anakupeleka wapi? Mganga ule jina yake maisha wanajua kabisa nyinyi kwamba nyinyi waganga mna jina. Nyinyi hatuna jina. Ila wanaokuja ni wenye jina. Mimi jina jina. Na mimi Mwenyezi Mungu amenipa kipawa hiki niweze kunibia watu. Na yeye akanya akaonya naye kwa nini? Oh, wewe nini? Mimi nataka kuolewa na mtu mwingine. Wewe nyumue, nini na nini? Bila kukumbuka yule bwana amana mjema yeye alikuja hapa na matatizo. Uone pingo lao lilikuwa nini? Na mtu huyu mimi ndo nilimtimia, lakini nyungu njema. Nilinyamanya tu kimya. Mlikuwa mnaona kama mjui. Sawa? Lakini mwisho wa siku hivi leo mimi naonekana kama punguani. Tena nakukumbuka jana we dada. Nakukumbuka vizuri jana. Ulikuja na mwenzio huyu ama mama alikuja na mwenzake kunyungua mimi na ndugu yake, ama labda ama nani, mimi nadaiwa mikoba. Wamebeba mabegi, wamebeba jiko. Nena jiko lile jiko hana ndugu yao, ni jiko langu mimi. Tena ni lilipika nyumbani ama lilijia njiani. Nikasema jawa ama kaburini ama mjanja kunyikwa, mnakuja kunyika. Nanya mama, mimi labda luni niseme kitu kimoja jawa. Mimi ni yangu namnibia. Lakini ninamnibia hiyo kama mmenyi wangu, wala ninamnibia kama mjomba wangu. Sawa, namnibia kama mgonjwa mwingine. Ninamnibia kama nani? Mteja mwingine. Ama kama changunibia mnalipia. Ile jamani mimi nyamiwa sababu nilitolea mwenyewe. Sawa. Sasa mimi nanyonyema kitu kingine, sawa. Mkimwona mtu amejidwinya kontena na ametembea kwa na 10, basi huyo ukimpelekea kinyota hiyo kama anajidwinya. Unitegemea kama kile kinyota anajidwinya. Anyangimema mwenyewe ongea kinyota na anya kutemea. Anya nyinyi mkaona ngaminya labda mimi namna gani mimi. Mimi namnimia haina jina.
Sawa sawa, tutashukuru sana. Na naomba nikuulize swali. Kwa hiyo atapona kama alivyopona mwanzo?
Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi na nyinyi tunamwomba Mwenyezi Mungu. Sawa. Mimi imawainga mimi Mungu mwenyewe ametaka mimi nimtimie mimi jina jina. Ila yule anayekuja kunibia ndo mwenye jina, mwenye matatizo. Sawa. Nyanya basi mimi niwaje unyama kitu kimoja. Atapona. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu, sawa, atujalie. Ili jwala inakaa sawa, atapona tu. Ila nanyongema kitu kimoja, sawa.
Nyoeni pale.
Unaangalia tu pembeni.
Mimi kwani uangalia wewe una maana maina gani yani? Ah, nakudumulia na mijinyo hivi. Unasemaje? Ah, unasemaje?
Sawa, naomba unisikilize. Mimi nimetambua kosa langu. Najua nimekukosea sana. Kwa hiyo naomba unisamehe. Nimekaa, nimefikiria, nimetambua kwamba nimekosea pakubwa. Mimi sikujua, yani nilikuwa najua kwamba ukiwa mganga haufanyi kazi nyingine yoyote zaidi ya huo. Hasa fikiria saizi hata mambo yangu hayaendi vizuri. Nakaa tu na kufikiria na kuwaza wewe. Naomba unisamehe mpenzi wangu, turudishe mapenzi yetu ya zamani.
Unyingilija wewe mwanamke. Sawa? Nenda namo uninjingilija kwa ujuni jana. Lakini njoo andale. Sawa? Uninjingilija kwa ujuni kama hujamini hata andale. Ninjingilija kwa mengine sawa? Mimi nakaa nyingi jana cha kufanya. Unyinione mimi kama mjinga mjinga nyina nganya kufanya. Najua kaji kibao jana. Umemwona yule mgonjwa male? Yule baba yanu yule ananiona nende pale chini nikamnganie dawa nimpelekee pale yule baba anywe. Yule baba yanu anaumwa nyinyi. Tena anaumwa jana. Yaani mali unapomuona yule baba amepata nafuu. Tena kwa uwezo wa Mungu. Nimemwombea jana, nimempa jana dawa amekunywa male. Nindani nibondenye uhai wa mtu. Sawa? Ila mtu wangu ana umuhimu wangu. Ana umuhimu wake. Na umuhimu wake. Anya wewe uliona wangu mimi, wewe nina umuhimu. Ungaamua unijane, ukimbie, ujebe. Sawa? Lakini jaja leo hii umeona umuhimu wangu tena unakuja. Ewa niaje kwanye afanye kazi. Sawa? Nifanye kazi minyuni, nimkanyie dawa ile baba pale. Wewe na mimi tunazungumza nyingi nyingine. Hiyo lazima leo.
Nimeshatambua kosa langu. Wewe mtu gani ambaye usijua kusamehe?
Anya labda nini nikwambie kitu kimoja. Sawa? Nyinyi binadamu mnajalau jana. Unyunya ninyi wana mnajalau jana. Ila nyinyi akija kuwapinga mnabakia na mjukuu ni majuto. Sawa? Aya leo amengukuna unaamua kurudi jana kwangu mimi. Sawa? Waganga nyinyi ni alama tuliyopewa na Mungu. Kuna waganga benki na waganga original. Sawa? Hao kweli kweli wangeunimia unimia kweli kweli kwa uwezo wa Mungu na walimu wao walioua. Anya nyinyi mngaona mimi nina jina. Mnganya kunyama mnani yule ameijiwa. Mimi sijaijiwa. Mimi nakaa nyumba yangu yaba umeona nyumba yangu nzuri nu na kula na vaa naenda jooni mijuni nu. Nenda kifika asubuhi na jumlisha. Nena imiga mida janne janne nagawanya. Imiga mdamani nenda na ndoa. Mijuni nu na maisha naenda. Oh, anakula kungu nya wagonjwa, anakula nyu kungu nya nini? Nyu nini? Mimi kungu nyao nakula. Lakini nyingine naenda kuli, naenda nanunua jokoni, nanunua kungu naweka hapa na nyinya nakula mijuni nu. Na maisha yangu yanaenda vizuri. Na wewe uliyejoma ungakoja kanyi uko nyumbani unalelewa na baba yako, na mimi hapa nekaa na kanganya hapa na nibia wanu nani bora. Anya kama unanijumili hapo. Mimi na jamani kujuma dawa. Sawa? Na juma dawa. Umejingia vizuri. Anya wewe kama unanijumili hapa. Sawa? Mimi na jamani na ungoja. Na juma dawa wewe nijumili mimi na kungoja pale. Ulikuwa unaona mimi nyumbani. Acha mimi nakaa Pole sana. Nimesema hivi au nakuuliza hivi. Leo umepata nini hapa? Wewe unijifanya jana mjanja. Sawa? Yaani kiukweli unanichanganya. Unajua unanichanganya kabisa, unanichanganya. Mimi sijui kitu gani kilichokuleta hapa. Wewe unijifanya mjanja, unajifanya unajua jana kumpenda, unajifanya unajua jana kujaliti.
Unganijalini ukaondoka hapa. Mimi kiukweli nilikuwa na malengo mazuri tu na wewe. Lakini wewe unganiona mimi kama munguani, unganiona kama mimi nina nini, unganiona mimi mwana wajimu wewe ndo mjima. Anya ngilinyo ngunongea unarudi hapa, unarudi kuja kufanya nini? Niingilinyo wa umakini. Nilija kuambia ndo awali yawa, mimi huwa nyemene kunyenyewa. Na wewe nilija kuona kama wewe ni mjenyeaji. Umeanza kunijejea mwenzio. Eh? Umeondoka. Ni nyuli nu. Bana kuona, nini unganiona mimi daila, mimi nina akili. Wewe mimi mwenyewe nilikuwa na akili yangu timamu. Ungunibia wewe nilikuwa na malengo yangu mazuri. Anya mimi ungekuwa wapi? Eh? Yaani ya mimi ama ningekuwa tunaenda Marekani kwa mguu. Na mimi labda nungo mingunguni. Lakini wewe umeniona mimi kama munguani vile. Ndio? Yaja nyingilije. Iyo ni wewe ndo anayekupaa. Sio mimi. Sawa? Mimi ni aje hivi. Mimi nikinyenyewa na nyenyewa kweli kweli. Nikiajika vile vile najinga kweli kweli. Na pia nikipenda mimi mwenyewe napenda kweli kweli. Umepata nini ama? Eh? Ama dawa nini jakuma? Umeenda kunumia nyumbani kwenu? Nyanya ama umekuja kwa nini?
Mpenzi wangu, naomba unisamehe. Mimi nimekuja hapa kuomba msamaha. Yale yote ya nyuma tuyasahau. Tugange yajayo. Mimi bado nakupenda. Na nahitaji kuwa na wewe, nahitaji kuolewa na wewe. Hata nikienda kwa Yoni ni bado nitakuwa ni kazi bure, kwa sababu bado mimi nakupenda wewe. Ni mema mengi ulionitendea. Nikiyakumbuka. Naomba unisamehe mabaya yangu.
Ha? Unajua unanichanganya jana wewe. Eh? Unanichanganya jana, yaani unanichanganya jana. Naona maisha yamekunyonya. Maisha ndio umenyonywa na maisha. Ninyingilinye vizuri. Sawa? Ujimene kunyema vitu ambavyo hauvijui maana yake. Unapozungumza hadi lunyao ya nyuma ni nyau manga mangalio yangu, ndio? Ni nyau na mgongo wangu, ndio? Ni nyau na minyingino. Ni nyau na kinyogo. Wanyamu hivi vitu ndio miko nyuma. Na vinyau mimi. Mimi wenye kunyau yaliyopita. Sawa? Ila ng'ombe nungi ni kimoja, sawa? Umemwona mwenzangu yule pale? Amekuja pale, ameniomba naye mjamaa, anataka aolewe na mimi. Wewe nao unataka kuolewa na mimi. Nani kati yenu nyinyi? Nani nimjamee? Nikinyama nikunyamee wewe, yule ananungunika. Nikinyama nimjamee yule, wewe unanungunika. Mimi kiukweli nilimpenda jana wakati niko na yule, alinijalau kwa sababu mimi nimekuwa mganga. Sawa? Na wewe nimekunibia. Baada ya kumwona unganiona mimi tena mimi fala. Nini? Mimi sio fala, unajua? Mimi sio fala. Nyanya nikwambie kitu kimoja. Hivi ama ni nani anayekuwa mke wa halali wa mganga? Nani mke wa mganga nyanyang'anya wewe na yule ule?
Naomba unisamehe, mimi bado nakuhitaji.
Wewe unipige magoti. Ah ah, no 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 no, ni nini kwani?
Nakuomba.
Nyawa nimekuelewa. Naomba unipige magoti nyawa. Ni mama, ni mama, ni mama, nyawa. Mimi nimejaa kuombea mjamaa. Kwa watu au miume ambao wewe uliwangojea. Nimejaa kuombea mjamaa. Nyawa. Wewe inyi wa amani tu. Ni viume ambavyo vinanemea mimi kila ninapokwenda vimo vinanilinda, vimo vinaninyingilia, vimo vinaniambia kitu fanya hiki mimi nafanya. Nyie wajinga. Ila nyanya nimenyawaambia yule ndio ngoja lake. Binadamu nyinyi tumeumbiwa kungojea. Na jeria jimewekwa ili jimutwe. Ila nyie hamjui ngaenda kwenye mapenzi nako kuna jeria change vile vile. Anya wewe umejiunga jeria. Ni jawa na mtu angaenda jooni. Sawa? Akajijaidia, aja akavua nguo, akanawa. Sasa unakuwa umefanya nini? Umejinyea wewe. Au unavinga jooni unaanza kuvua nguo unanawa ndio unajijaidia. Unaondoka na nini? Na kinyesi. Haya nyingine nikwambie vizuri sawa. Mimi hapa hivi mnanichanganya. Nimejaa kuombea mjamaa, wamejaelewa, anya maisha mapya. Wao unachanga mimi. Na yule male nani male nani amekaa mara anajumilia mimi, anajumilia jibu, anadanga mimi. Anya nani mke mjuli wa mganga? Nani mke wa mganga nyanyang'ani yenu nyinyi wawili? Nani mke wa mganga? Mnachanganya bwana.